Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diva the Boss.
Yep.
Diva the Boss bwana, baada ya kuona Rayvanny Vanny Boy ameweza kuweka wazi kwamba yeye bwana ana mahusiano na Paula, Diva the Boss bwana ameona asikae kimya, asinyamaze, unaona.
Asinyamaze.
Kwa hiyo amekuja hapa akashusha bonge la caption baada ya kuposti picha ambayo inamuonesha Rayvanny akiwa na Paula, alafu na kuweka picha kwa wale watu ambao hawaamini kwamba ni Paula.
Okay.
So akaweka pale picha kwamba bwana, hiyo hapo sweta hilo koti hilo alikuwa amelivaa Paula, akapiga hii hapa picha, na ndo hili ile ambalo pia ameonekana amelivaa kwenye picha ambayo yuko na Rayvanny.
Sawa.
Diva the Boss akaja akaposti na kusema kwamba jamani ye, jamani ye, serikali tulikuwa tunaomba ulinzi kwa Rayvanny Vanny Boy. Hii picha naomba pia irudiwe rudiwe, kamtagi pale kwenye sauti au kupitia sauti ya MC Mboneke. Baada ya pale komenti za watu ni nyingi. Juma Lokola amekuja na kucheka hapa kweli kweli. Diva the Boss akaja akasema jamani, serikali naomba mlifanyie kazi hilo, kwa sababu kwamba ni yeye kiboko yao, kwamba we Diva ni kiboko yao, shikamoo. Diva the Boss akaja akasema marhaba, kwa sababu kwamba Diva naomba hii posti irudiwe rudiwe. Mwingine anasema kwamba mtoto kajua kuharibu ndoa za watu da, anasema kafundishwa na mama yake yote haya.
Kwani kuna mtu anayefundishaga mahusiano?
Hapana.
Mtu kishafikia tu umri tu yani, kwa sababu hata ukijiuliza wewe naye anasema hivi, ukijiuliza mimi nifundishaga na nani? Mbona nilijikuta tunajua. Eh? Kwa yeye ilifikia tu wakati naye kishakuwa mtu mzima, fresh hapo na mimi naweza kaingia kwenye mahusiano. Kwa sababu kama mama yake hata anahusika, msimtupie lawama mama wa watu.
Anasema kwamba makubwa, kumbe kulikuwaga na ndoa iliyofungwa na ikaachishwa.
Nikati Paula. Ndoa gani ambayo alivunja?
Huyu anasema tu kwamba ndoa ipi tena jamani, kwa sababu kwamba hiyo ndoa ilifungishwa wapi? Huyu mwingine anasema kwamba chui kaichafua Insta usiku huu, kwa sababu kwamba Diamond, nisikilize nikwambie, hao wakina Don Jazzy unaojifanya ni wenzako na unadanganya watu wenye ufupi wa akili, lakini hao wakina Don Jazzy ulishawahi kuwasikia wakijitangaza wana hela? Au umeshasikia mtu akijitangaza na hela na akaandikwa Forbes? Haina haja ya kuwalalamikia Forbes. Sisi wa Tanzania ukituambia tu kwamba wewe una hela tutaamini, ila sio Forbes. Anasema Forbes wana akili ndefu wale. Huyu hapa amechukua akili ujumbe, amechukua ujumbe wa Alikiba alafu yaka akauwekea maneno yake.
Ujumbe wa Alikiba.
Kwa sababu kwamba Ibra ametoa singeli. Eti anasema kwamba Rayvanny ni dada anawekaga kucha za bandia, naomba huu wimbo urudiwe rudiwe, kwa sababu kwamba na picha yao ikawekwa kwenye makabati yote ya Afrika. Ini Mkalimani Voice. Huyu hapa mwingine anasema kwamba miaka 30 kama alivyosema baba, kwamba kama alivyosema baba baada Mungu kuogopwa wanafata wanawake. Okay. Anasema kwamba miaka 30 kama alivyosema baba, baada ya Mungu kuogopwa wanafata wanawake.
Wanawake ndio kuogopa.
Miaka 30 kama alivyosema baba, yani Harmonize eti.
Harmonize ya kwa kosa la kutembea na wanafunzi kwa ni kifungo cha miaka 30. Eh? Waombe
Huyu mwenyewe anatembea ila Harmonize.
Dunia hii bana. Kwa maana yeye akaamua kujisafisha.
Kumbe anajua kwamba nyuma carpet mimi huyu mtoto ni wangu.
Lakini Paula kumbe alikuwa anajua sema anaandika ujumbe mrefu, lakini mbona wewe ndo wale wale. Kwa sababu yeye kama ndo mtendewa aliyekuwa anatendewa hicho kitu ambaye ni Paula, alafu anakuja anamkuta Harmonize kaandika ujumbe mrefu hivyo anamtetea kwamba kutembea na mwanafunzi, alafu yeye mwenyewe anamhitaji na anataka kutembea. Sasa wewe unajitetea ni wakati wewe mwenyewe ndo wale wale. Huenda pia ndio hicho kilimpa nguvu Harmonize na Rayvanny. Paula akasema kwamba yeye ni mwenyewe kwanza kanisumbua, alafu anaandika ujumbe wa hivyo, wewe subiri je nikuonyeshe. Ndio kumbe wakawa wanamlia target mwisho.
Sasa kwamba baada ya Mungu Kuogopwa.
Kuogopa ni mwanamke. Niliona si kwa ni lini?
Mwanamke unatakiwa uishi naye kwa akili. Mungu mwenyewe ameelekeza mwanamke uishi naye kwa akili.
Niliona si lini kuna mtu aliandika, aliposti akasema kwamba mwamba wetu yule Samsoni wa kwenye Biblia umetimiza si miaka 1980 ngapi ukitoka toka umefariki, na yule aliyekuwa ni mwanamke. Poa shujaa wetu tangulia, lakini hawa watu tuendelee kuwanyosha na sisi hapa duniani. Kwa wanasema baada ya Mwenyezi Mungu wa kuogopa ni hiki kiumbe.
Huyu mwingine anasema kwamba yule mtoto wa Mtwara vipi roho haimuumi? Huyu mwingine anasema kwamba drama kama drama. Huyu mwingine akaja akasema kwamba jamani, kwa sababu kwamba msisahau jamani, ameandika matangazo ya matusi matusi, kwa sababu kwamba yani mwisho tutasahau kuhusu Forbes Vanny Boy bwana.
Mambo kikija hiki kinazimu na hiki. Jana ilikuwa story kubwa, ilikuwa ni Alikiba na Diamond, lakini Rayvanny akasema okay, baadaye baadaye nitaisambaza hii issue, usiwaze.
Alikiba na Diamond.
Nitakuja na tukio. Akapiga tukio hilo, simu imepotea.
Halafu sasa hivi ka kitu tu kadogo kana zidi hadi vitu vikubwa.
Trend sana. Yaani vitu ambavyo vya maana, unajua kuna vitu vya kiserikali vinaendelea huko, lakini watu hata vishadadii. Yaani kuna vitu vikubwa ambavyo kwamba nini kuna hiki na hiki kinaendelea serikalini huko, lakini watu wako busy na Sadala mara Paula. Yaani vitu vidogo vidogo sana ndo vinakuwa na headline mtandaoni.
Huyu mwingine anasema kwamba yani mwisho tutasahau Forbes, nimerudia kwa sababu kwamba tayari yupo kwenye level ya kuijaza dunia. Mwacheni Vanny Boy ajipandie kibustani chake hapo.
Ale burudani. Da, kwamba yupo kwenye level ya kujaza dunia.
Nikwambia mwisho wa siku bwana yupo kwenye level ya kuijaza dunia, so mwacheni Rayvanny ajipandie kibustani chake hapo. Kwa sababu kwamba kumekucha. Kwa sababu kwamba chui hatunaga mambo ya attitude sisi.
Okay.
Huyo mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema anaomba irudiwe kwa sababu kwamba Sadala kama Sadala. Kwa sababu kwamba kabisa. Mwingine anasema makombo kwa sababu kwamba Dadavani, kwa sababu kwamba irudiwe rudiwe kwa kweli Diva. Kwa sababu ati Dadavani kaweka kucha za bandia.
Dada Vani. Kwa hiyo Blasi naye ameshaamua kumpondea Rayvanny kabisa mazima. Kutoka kwenye ile ngoma ya kwambia ya kuhusu na tena katoa hii singeli tena Dada Vani, kama ilikuwa ndo Vani mwenyewe anahitaji. Kwa hiyo dogo naye kamua bifu.
Sasa kwamba Mungu wangu, Harmonize roho inamuuma sana. Kesho atakuwa police station kuripoti.
Sasa alipoti kwamba nani Paula amerudi kwa Rayvanny. Wameanza tena jamani, mimi si niliwaambia mkasema wataacha, mbona wamepost tena picha zingine?
Mwingine sasa kwamba basi mtagi Sadala tumuone, kwa saa kwamba imeshaisha hiyo. Kwa saa kwamba huyo ndo Vanny Boy bwana. Anasema kwamba irudiwe, kwa saa kwamba du, nimekuvulia kofia Diva. E bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wamekuja kuweka hapa kwa Diva the Boss. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.